Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ni wazi kwamba Chama cha Mapinduzi CCM katika kipindi cha miaka mitatu ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa madarakani kimezidi kujiimarisha na kimezidi kuaminisha Watanzania walio wengi kwamba kinaweza kuongoza miaka mingine mingi ijayo. Haijalishi yapi ambayo yanazungumzwa na wanasiasa, lakini katika wataalamu wa siasa ambao wamesikika na kukaririwa wakizungumza mambo kadha wa kadha yanayohusu Chama cha Mapinduzi, wanakisifia chama hiki kwa jinsi ambavyo Rais Magufuli ameweza kukibadilisha na kutoka kuwa chama cha mabeberu na kwenda kuwa chama cha wanachama, yani chama cha wananchi, kutoka kuwa chama cha viongozi na kwenda kuwa chama cha wananchi. Nikisema kutoka chama cha viongozi kwenda kuwa chama cha wananchi, inamaanisha kwamba kinawatetea wananchi. Lakini chama hiki kimekuwa kikitoa adhabu kadha wa kadha na matamko mazito kadha wa kadha siku hadi siku kadiri ambavyo jambo linatokea. Kuna msimamo wa kulinda na kutetea maslahi ya taifa unaofanywa na Rais Daktari John Pombe Magufuli. Msimamo huu unawasha moto ndani ya CCM hasa katika mkoa wa Morogoro, huku viongozi wa chama hicho wakiweka wazi misimamo dhidi ya watu wanaohujumu, wanaothubutu kumkwamisha. Yaani mtu yoyote atakayemkwamisha Rais Magufuli Morogoro pale CCM wanaye ni wakwao, mazao mazake. Hii inazungumzwa na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Morogoro anaitwa Innocent Kalogelesi. Anasema hotuba ya Rais Magufuli hivi karibuni wakati akiwaapisha mawaziri wapya Ikulu jijini Dar es Salaam inahitaji kuzingatiwa kwa makini na kufanyiwa kazi na watendaji wenye dhamana kwa umma, hasa wizara, idara na halmashauri nchini. Anasema hatua ya serikali kununua korosho kwa bei ya shilingi 3,300 kwa kilo moja na kutoa lamba miguu kwa kuwabembeleza wafanyabiashara wanyonyaji sasa inakwenda kuleta matokeo halisi kwa taifa ikiwamo CCM katika mkoa ule wa Morogoro. Kuwazuia wanunuzi wababaishaji ambao kwa makusudi wamechelewa kupeleka taarifa ya ununuzi wa korosho na kuambiwa wasisumbuke ni ujasiri, kuthibitisha msimamo wa serikali katika kutetea tija na maslahi ya wakulima, anasema mwenyekiti wa CCM mkoa wa Morogoro pale. Anasema CCM mkoa wa Morogoro inaamini mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri hayakufanyika kwa nia mbaya, bali yameongeza motisha kwa kusukuma mbele gurudumu kwa kutoa manufaa kwa wakulima nchini wakiwamo wa korosho kwa kuwa na uhakika na mazao yao kupata soko la uhakika. Mawaziri na watendaji wengine waliopewa dhamana maeneo ya utawala wanapaswa kutambua mahali tulipo sasa. Hapa tulipo tumechelewa mno, tumejikwamisha aidha kutokana na utapeli, ubabaishaji, urasimu na kuendeleza mawazo mgando. Mwenyekiti huyu wa CCM kwa Morogoro anazidi kufunguka. Anatueleza kwamba Rais Magufuli amekuwa mstari wa mbele kupigania mageuzi ya maendeleo, akitaka nchi ijenge uchumi imara wa kujitegemea. Ni wazi Watanzania wenzangu, sasa nchi yetu imepata jemedari ambaye anaifanya iwe na heshima kwa kuwa na uchumi imara, na ni wazi tunakwenda kuondokana na utegemezi wa kuwa omba omba. Tunazo rasilimali, ni wajibu wetu kusimamia kwa maslahi ya Watanzania wote. Tukatae kusikiliza hadithi za matapeli wanaotumiwa na mabeberu au makabaila wenye lengo la kuwanyonya wananchi. Wapo wanaotaka kujitajirisha ili wanufaike kwa jasho la wengine. Tukikubali utumwa huu wa fikra, kundi kubwa la wananchi litakosa huduma muhimu za kijamii, anasema mwenyekiti wa CCM pale mkoa wa Morogoro anaitwa Kalogelesi. Naye katibu mkuu wa mkoa wa Morogoro anaitwa Shaka Hamdu Shaka anawataka watendaji wa serikali za ngazi ya vijiji, kata, tarafa, wilaya mkoa wa Morogoro wazinduke na kutambua wajibu wao kwa kufanya kazi kwa maslahi ya wananchi kama alivyoagiza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli. Bwana, ni hayo kutoka CCM. Wameamua kuwashiana moto wenyewe kwa wenyewe. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.